Miaka 18 ya huduma yake ya kipadre. Wakati wetu wachache kuadhimishwa na umri kama wa Ray, kuadhimishwa na miaka 29. Tungetamani wote Ray afanye jubilei ya upadirisho au afanye jubilei anniversary ya miaka 50 ya kuzaliwa, labda miaka 25 ya upadirisho, miaka 50 ya upadirisho. Hajafika, amekwenda, na tunaona kwa kila mmoja wetu kwamba amekwenda mapema. Ukiangalia status za wengi walipotuma Father Ray baada ya kifo kwamba it went so early, mapema mno. Lakini Suleiman anatia moyo kwamba Ray amekwenda akiwa mtu mzima sana. Anasemaje Suleiman? Huyu alikamilika katika siku chache, akatimiza miaka mingi. Na kwa kuwa roho yake ilimpendeza Bwana, akafanya haraka ya kumwondoa katikati ya uovu. Amekamilika, amezeeka, ametenda. Kwa kipindi cha miaka ya kibinadamu michache, lakini mbele ya Mungu Ray amefanya mengi na makubwa. Katika vipindi mbalimbali vya kutafakari ambavyo Padre Saba amefanya, mojawapo ni kutafuta wokovu. Alizungumzia juu ya wokovu na akasema katika yote tunayoyafanya, lengo ni kupata wokovu. Na wokovu sio tu kwa kusema labda mimi ni Mkristo, mimi nimebatizwa katosha, lakini wokovu katika kuanza kusema na kutenda Ukristo. Amerekodi vipindi vingi, ameandika sana, amefundisha hasa kwenu wana Mnazi Mmoja, kwa Dar es Salaam. Nafikiri ninyi ndio ambao mlishiba hasa mafundisho ya Padre Ray akiwa na Padre Edwin akiwa paroko wetu. Yote hayo katika hilo au ile rekodi yake juu ya wokovu, alisema kwamba kila mmoja anapaswa kuhakikisha wokovu wa mwingine. Basi mbinguni huendi peke yako, tunapaswa kwenda sote, na kwenda sote ni kushikana mkono. Kumbe yale ambayo alikuwa anafundisha kwa kurekodi yana gharama, kwa kuna watu labda wanamwezesha na kumsaidia, lakini muda wa kuandaa na muda wa kutafakari vizuri uweze kusema kitu chenye maana kama ambavyo vimejaa YouTube, ili atukokote na sisi tumsikie, tuone katika vile vipindi alivyorekodi, tusome katika vitabu alivyoandika, ili tupate wokovu. Kumbe amekwenda akiwa amekamilika, amekwenda akiwa amekomaa. Na ndio maana katika somo la pili tulilosikia, Mtume Paulo anapoandikia Warumi anasema, kwa sababu hiyo hakuna mtu miongoni mwenu aishie kwa nafsi yake wala afaye kwa nafsi yake. Kama tukiishi, Lakini kama nilivyotangulia kusema kwamba amekwenda akiwa amefanya kazi, akiwa ametimiza wajibu wake kwa kipindi hicho cha macho yetu ya kibinadamu ni kifupi. Kristo tumaini letu. Tunaadhimisha ibada hii ya misa ambayo kwa yenyewe kama ibada ya misa ni ibada ya shukrani, na zaidi kama ambavyo paroko ametueleza nia ya shukrani hiyo, kumwombea mpendwa wetu, rafiki yetu Padre Ray Saba, ambaye naamini wana Mivumoni, paroko amesema vizuri kwamba Ray amekuwa mwanafamilia, amekuwa baba kwa mapadre, lakini amekuwa kaka, ndugu na rafiki kati yetu. Hili linalofanyika hasa kwenu ni jambo jema, na kama tungesoma somo la Makabayo lingekuwa wazo jema na la kicho, na ni wazo la thamani kubwa sana. Kwa wana Mivumoni kikao kwa pamoja kabla tujamzika Padre Saba, basi tunamshukuru Mungu na tunamwombea. Somo la kwanza ambalo tumelisikia kutoka katika kitabu cha Hekima ya Suleiman, naomba kwetu ikatupe faraja kubwa sana. Suleiman anasema mwenye haki ingawa amekufa kabla ya wakati wake atastarehe, kwa maana uzee ulio na heshima sio kama kitu chake wingi wa wakati tu, wala kipimo chake idadi ya miaka, bali ufahamu ni kama mvi kwao wanadamu, na maisha safi ni kama uzee ulio utimilifu. Padre Ray amekufa na miaka ya kuzaliwa 47 na miaka 18 ya huduma yake ya kipadre. Wakati wetu ni wachache kuadhimishwa na umri kama wa Ray kuadhimishwa na miaka 29. Tungetamani wote Ray afanye jubilei ya upadirisho au afanye jubilei anniversary ya miaka 50 ya kuzaliwa, na labda miaka 25 ya upadirisho, miaka 50 ya upadirisho. Hajafika, amekwenda, na tunaona na kila mmoja wetu kwamba amekwenda mapema. Ukiangalia status za wengi walituma Father Ray baada ya kifo kwamba it went so early, mapema mno. Lakini Suleiman anatia moyo kwamba Ray amekwenda akiwa mtu mzima sana.
Amekamilika, amezeeka, ametenda. Kwa kipindi cha miaka ya kibinadamu michache, lakini mbele ya Mungu Ray amefanya mengi na makubwa. Katika vipindi mbalimbali vya kutafakari ambavyo Padre Saba amefanya, mmojawapo ni kutafuta wokovu. Alizungumzia juu ya wokovu na akasema katika yote tunayoyafanya, lengo ni kupata wokovu. Na wokovu sio tu kwa kusema labda mimi ni Mkristo, mimi nimebatizwa, katosha, lakini wokovu katika kuwaza, kusema na kutenda Kristo. Amerekodi vipindi vingi, ameandika sana, amefundisha hasa kwenu wana Mnazi Mmoja kwa Dar es Salaam. Nafikiri ninyi ndio ambao mlishiba hasa mafundisho ya Padre Ray ukiwa na Padre Edwin ukiwa na Padre Yote hayo katika hilo au ile rekodi yake juu ya wokovu, alisema kwamba kila mmoja anapaswa kuhakikisha wokovu wa mwingine. Basi vizuri kwenda peke yako, tunapaswa kwenda sote, na kwenda sote ni kushikana mkono. Kumbe yale ambayo alikuwa anafundisha kurekodi yana gharama, kwa kuna watu labda wanamwezesha na kumsaidia, lakini muda wa kuandaa na muda wa kutafakari vizuri uweze kusema kitu chenye maana kama ambavyo vimejaa YouTube hapa, ili atukokote na sisi tuisikie, tuone katika vile vipindi alivyorekodi, tusome katika vitabu alivyoandika, ili tupate wokovu. Kumbe amekwenda akiwa amekamilika, amekwenda akiwa amekomaa. Na ndio maana katika somo la pili tulilosikia, Mtume Paulo anapoandikia Warumi anasema, kwa sababu hiyo hakuna mtu miongoni mwenu aishie kwa nafsi yake wala afaye kwa nafsi yake. Kama tukiishi, twaishi kwa Bwana, na kama tukifa, twafa kwa Bwana. Taarifa za kifo cha Ray, pamoja na kwamba aliugua, sio kama alikufa ghafla tu, lakini bado sidhani kama yupo ambaye angesadiki kwamba Ray angekwenda tena muda mchache tu au siku moja mbili baada ya kuwasiliana na wengi, kama ambavyo daima tumekuwa tunawasiliana naye kwa message au kwa kumpigia au kwa kupiga yeye, halafu ghafla tukaambiwa Ray amekufa. Lakini kama nilivyotangulia kusema kwamba amekwenda akiwa amefanya kazi, akiwa ametimiza wajibu wake kwa kipindi hiko cha macho yetu ya kibinadamu ni kifupi. Ameacha yale ambayo yanaendelea kusomwa, kuangaliwa na kusikilizwa na vizazi kwa vizazi, kadiri ambavyo tunaendelea kutunza vile ambavyo aliviandika, alivirekodi, ili watu waokoke, kama ambavyo na yeye aliongea kwamba anatamani kuokoka, ili watu wamuone Mungu ambaye naye alitamani kumwona Mungu. Ukisikiliza mafundisho yake juu ya Ekaristi Takatifu, Padre Saba anasema Damu anaenda anaionja dini katika adhimisho la Ekaristi. Na hasa alisema alipotoa mfano wa wale waongofu wa mwanzo ambao wanatakaswa kuadhimisha Ekaristi, baadaye wanaenda mbele ya mfalme baada ya kukamatwa wakiwa wanaadhimisha misa, wanamwambia askari waliowakamata pamoja na kiongozi mfalme kwamba sisi hatuwezi kuishi bila Dominika. Kwa maneno mengine, hatuwezi kuishi bila misa, hatuwezi kuishi bila Ekaristi. Waliuawa. Mnashuhudia wana Mivumoni, na wengi tulivyomfahamu Ray. Ray aliadhimisha Ekaristi na aliipenda sana. Alivyojiandaa kwa misa, alivyokuwa anaadhimisha misa kwa heshima na adabu kubwa, alivyoweza kukaa mbele ya Ekaristi kwa muda mrefu, masaa mengi, lakini kwa unyenyekevu na adabu kubwa kabisa. Nilibahatika mwaka jana kwenda parokia alipoanza huduma pale Kigoma, Kibondo. Kaa karibu siku 4 5. Kama amekaa sitting room na yeye kwa muda humuoni, kamtafute kwenye kanisa ama chumba chake, yuko katika nyumba ya mapadri. Utamkuta yuko piga magoti mbele ya Ekaristi. Ukisikia mlango usiku saa 7, saa 8, kacha funguliwe. Usikii tena unafungwa au unafunguliwa tena kurudi ndani, labda mpaka kwenye saa 11 alfajiri. Ulienda wapi kuchungulia? Yuko katika chumba cha sala kwenye nyumba ya mapadri ambacho kina Ekaristi takatifu. Aliamini, na hata wanapoadhimisha misa au wanapokaa kwenye chumba cha sala mbele ya Ekaristi, unamuona kabisa ana macho ya imani kwamba Raymond Saba anapoangalia Ekaristi anamwangalia Kristo moja kwa moja. Hakuna aishie kwa nafsi yako. Kama tukiishi, tuishi kwa ajili ya Bwana. Padre Saba aliishi kwa ajili ya Bwana. Aliwavuta watu wakampenda Kristo, watu wakaipenda dini, wakampenda Mungu, ili kama ambavyo Paulo anasema kwa Warumi, ili sote tukifa tufe kwa Bwana tumemfahamu. Katekisimu ya Kanisa Katoliki inatufundisha Mungu ametuumba kwa nini? Nia ya kutuumba Mungu ni nini? Tumjue, tumpende, tumtumikie na hatimaye tufike mbinguni. Ili kumjua hatimaye uje kumpenda na kumtumikia, lazima awe mwalimu wa kufundisha. Yeye alikuwa mwalimu, alitufundisha. Hata sisi mapadre nilipotoka Dar es Salaam, nakumbuka mwaka fulani miaka kama mitatu minne iliyopita, alituongoza kwa mafungo kule Arusha. Leo mwalimu ni mapadre wenzangu, tumesoma wote, lakini anafundisha vitu vingine unajua kama unasikia kwa mara ya kwanza. Alifanya watu mafungo yale yalikuwa ni kipindi kikubwa, na kila mmoja kila mara alikuwa anatamani kipindi muda gani tunaendelea kwenye kipindi kile. Alivuta ili kama tukiishi tuishi kwa Bwana, na tukifa tufe kwa Bwana, tukifa tu mali ya Bwana. Ndugu zangu wapendwa, wana Mivumoni, Injili iliyochagua Injili ya Mathayo sura 11 aya ya 25 mpaka 30, hasa sehemu ya kwanza na sehemu ya pili pia. Sisi tumshukuru Mungu, tumwambie Mungu asante, tumwambie Mungu asante kwa sababu wakati mwingine Father unamuona kabisa he's sick, really sick, with pain, unaweza kukuta anafinya macho, lakini unapoongea naye unakuta ni matumaini makubwa kabisa. Mimi nakumbuka message ya mwisho kabisa kuniandikia tarehe 30 usiku, ananiambia, "Chris, mimi naendelea kujielewa."
Kimbilia Maria, wana Mivumoni wanamuita Maria muda wote kwenye dhiki zao, kwenye shida zao, kwenye furaha zao. Raymond anakufa. Kwa nini anakufa? Isifike huko. Sisi tumwambie Mungu asante. Tumwambie Mungu asante kwa zawadi ya Padre Raymond Saba. Mwinjili anasema Mathayo, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kifo cha Padre Saba ni mzigo mzito, ni mzigo mzito sana. Tulikuwa tunasoma Segerea, tulikuwa tunakwenda kila mbili tena pamoja nyumbani kwetu kwa mama yangu Padre Siza. Tulipompa mama taarifa ya kifo cha Saba, kwanza alikata simu, baadaye alipiga akiwa na kilio kikali kabisa. Lakini hata sisi wengine pamoja na waparishi wetu hatukupokea kirahisi rahisi kifo cha Padre Saba. Hata kama tulikuwa tunajua tu Padre alifariki, lakini bado tulikuwa na matumaini anaendelea, ataendelea kuwepo, tutaendelea kuwa naye, ataendelea kutusikiliza, ataendelea kutufundisha. Kumbuka juzi juzi nilikuwa nafanya ibada ndefu kidogo ya kuabudu Ekaristi, nikamuuliza hivi naweza nikafanya ibada ya njia ya msalaba? Akasema, akasema hapana, labda ufanye rozari, lakini njia ya msalaba usifanye na ibada yako. Na tumeenda small mass ya kidogo kule rozari. Kwa nini? Kujua yupo ni kanzu wake kama kawaida, lakini ataendelea kutuelekeza, ataendelea kutufundisha. Ni mzigo mzito sana, ni mzigo mzito kwenu wana Mivumoni, najua kwa baba Ray ambaye wameishi pamoja kwa muda mrefu kwenye nyumba ya mapadri pamoja, lakini Raymond amekwenda. Padre Edwin Kigoma, mdogo wangu, pole sana. Wana Mivumoni, poleni sana. Padre Saba, umekwenda rafiki yetu, umekwenda ukiwa bado rafiki, tena rafiki wa ajabu kabisa, rafiki unayejali, rafiki ambaye hata katika dhiki yako labda ni sisi tulikuwa tunahangaika sana kuliko wewe kutusumbua. Katika sala ya Mtakatifu Francisco Asisi, Francisco anasema, Bwana unijalie kupenda kuliko kupendwa. Ray, ulitupenda labda kuliko tulivyokupenda. Umekwenda bila hata kutaka labda kutusumbua mno tukaanza fadhulani. Umekwenda kimya kimya. Nenda rafiki yetu Raymond, nenda ukaadhimishe pamoja na Kristo uliyekuwa ukimuinua katika mafumbo hapa duniani, ukaadhimishe pamoja naye katika altare ya mbinguni. Nenda Ray rafiki, ukawe mwombezi wetu, ukatuombee na sisi ili tuweze kumwadhimisha Kristo Ekaristi vizuri na kwa gharama kubwa, ili tuweze na sisi tukafanya tafakari za kina juu ya Kristo na mama yake Maria. Nenda rafiki yetu, nenda kamuone Mama Maria kumwombea na kumuinua. Nenda Ray, na Mama Maria muonyeshe njia rafiki yetu mwanao Raymond kuelekea huko kwa mwanao Yesu. Muonyeshe njia, mshike mkono, mpeleke akaadhimishe na Kristo mwanao Rafiki